Sema baba zetu ndio waliofanya haya maagano, lakini haya maagano yanatufanya sisi tuwe watumwa, tunalia kwa sababu yao. Akasema, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nataka nikwambie siku ambayo taifa la Israeli waliamua kumlilia Mungu katika kitabu cha Kutoka, ukianza Hesabu sura ya 6, Biblia inasema Mungu akamleta Musa akasema, nimesikia kilio chao, tena maumivu yao nayajua siku nyingi, na wanaowatawala wanawaonea najua. Nilikuwa nasubiri msiba. Nataka niseme Tanzania, wachungaji weka msiba, manabii weka msiba. Kama sio Bwana basi hakuna wa kututawala kinyume. Kama sio Jehova hakuna wa kukaa kwenye kiti cha enzi cha rais wala cha makamu wala cha waziri mkuu. Hakuna anayestahili kukaa kama sio Bwana kutupa mtu. Asikae waziri mkuu, waziri wa fedha, waziri wa ulinzi, waziri wa chochote, waziri wa chakula na dawa, asikae kwenye kiti, wala mbunge wala diwani wala mwenyekiti asikae. Nasema kama sio Bwana asikae mtu yoyote. Tanzania mpya ije kwa maombi, Tanzania mpya ije kwa ibada, Tanzania mpya ije kwa sadaka. Wanaonielewa waseme amen. Siku ambayo Musa alikuwa anahubiri, walimwona kama ni mtu anayecheza mbele yao. Na nyie mnaoniangalia, kama mnafikiri mimi nacheza, subiri kwa jina la Bwana, subiri kwa jina la Bwana. Watu tuna maumivu, watu tuna machozi, watu tunaitamani nchi ya ahadi, watu tunaitamani nchi ya neema. Kama sio Bwana, nasema kaa pembeni kwa jina la Yesu Kristo. Usijaribu hata kidogo, maana Bwana atakushughulika. Kama Bwana atakuruhusu hiyo nafasi,